Angalia binti yangu anavyobadilika sasa. Natamani angelikuwepo, naona makuzi yake jinsi anavyobadilika na kuwa binti mkubwa.
Hata hivyo makuzi yake yalikuwa na changamoto nyingi sana.
Vipi, umemaliza kuongea na simu?
Ndio. Naona sasa ni wakati sahihi wa kusikia kutoka kwenu, maana sidhani kama naweza kaendelea kuvumilia ninachokihisi moyoni.
Hata hivyo si muda sahihi kuendelea kuwepo hapa, na swala hili hatupasi kuliongelea hapa. Tuondokeni hapa.
Mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa.
Ndiyo dokta. Ulitaka kujua nini?
Mara zote tiba lazima iendane na historia ya ugonjwa mhusika. Umemfikisha na kusema tu alianguka ghafla. Sasa sijui nini kilichotokea, au alianguka tu?
Dokta, ukweli ni kwamba mume wangu huyu alikuwa safarini kijijini, na baada ya kurudi nyumbani ghafla tu akawa amepotea. Basi baadaye amekuja kurudi, ila namuuliza tu mwenzangu, kabla hajajibu chochote akawa ameanguka na kupoteza fahamu. Ikabidi nichukue maamuzi ya kumleta hospitali kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo iko hivyo.
Pole sana. Sasa sikiliza, nitamweka hapa chini ya uangalizi na mara tu baada ya kupata fahamu tutamfanyia vipimo tena,
Sawa.
na kwa kipindi hiki chote haitakiwi tumbuguzi. Naomba uwe na uvumilivu kidogo, tufanye shughuli yetu, sawa?
Lakini atapona kweli?
Kwa uwezo wetu na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, naamini tutafanikisha vizuri.
Nashukuru sana dokta.
Ondoa wasiwasi. Karibu sana.
Hello Martin. Nahitaji namba za Dina secretary kwenye ofisi yangu mpya pale. Maana mzee simpati kabisa hewani, fanya hivyo. Haya.
Halo?
Dina, naitwa Michael, bila shaka unanikumbuka.
Ah, bosi, nakukumbuka. Habari za muda huu?
Habari njema. Nahitaji jambo moja unifanyie. Nisikilize kwa makini sasa.
Nakusikiliza bosi.
Kwanza najua kama mmegundua risiti za manunuzi ya kiwanja. Hilo umefanya jambo jema sana na ni kitu kizuri mno. Kitu cha pili, Nahitaji kujua kakaako Jimmy alimuona mtu anatoka na Mr. Rogers pale nyumbani. Sasa sijui anaweza kumkumbuka akimuona wakati mwingine.
Ah, bosi, unataka nikazungumze naye kuhusu hilo tu?
Yes, fanya hivyo tena, fanya haraka sana na uhitaji na hilo.
Okay, kuwa na wakati mzuri.
Kazi njema.
Asante.
He, wakubwa, afadhali tumekutana na nyinyi hapa.
Unazungumza na sisi au?
Kwani kuna nani mwingine zaidi hapa njiani?
Ina maana kutoka kule mlikuwa mnatembea mkimaanisha kwamba mtakutana na sisi?
Hapana, safari hii ilikuwa moja kwa moja kwenu baada ya mwingine.
Kuna mambo gani au ndo mambo yale yale?
Hapana Kido, ni mambo yetu ya kijiji, lakini kikubwa zaidi ni kuzungumzia maendeleo ya kijiji. Jamani, zindukeni.
Hebu tuwekeni wazi, kuna mambo ya kufanya kwenye familia zetu.
Iko hivi, wanakijiji wote wameshakubali kusaini, imebaki tu wale watu ambao bado hawajahiari. Hebu tufanye haraka kuwashawishi ili tuweze kulimaliza hili jambo haraka.
Sasa kama wao wamekwisha kubali kusaini, sisi tunahitaji tufanye nini tena?
Wana Kido, mambo haya tumeyaongea mara nyingi sana, huyakumbuki? Jaribu basi kuwashawishi na wewe ambao wako nyuma yako kule. Sisi huku yani tunaenda vizuri mno.
Mama, binti yako amekuuliza swali, lakini naona kama vile unatupotezea muda tu hapa.
Ni kweli ningependa niliongelee hili, lakini ningeomba mnipatie japo nafasi kidogo tu nianze kuongea na dokta kwanza.
Hapana mama, mbona sura yako inaonyesha waziwazi kabisa kuwa kuna jambo zito? Ni nini ambacho kinaendelea? Ni kitu gani ambacho wewe unaficha unashindwa kuweka wazi? Yaani mpaka inafikia hatua yeye anakutilia mashaka kuwa unatoka na mmewe, au labda upo kwenye mahusiano naye.
Mahusiano? Hapana mwanangu, mimi wala sikunaye kwenye mahusiano.
Sasa ni jambo gani zito ambalo linakufanya usiongelee hapa?
Okay, sawa. Kwa vile nyote mmenikosea imani, basi nitaongea. Kuna jambo zito sana lilitokea siku za nyuma, miaka mingi iliyopita. Hata Mary mwenyewe analijua, lakini nashangaa saa hizi hapa anashindwa kuelewa kwamba hiyo ndio sababu ya mimi kutokuongea.
Ni jambo gani hilo? Maana mimi ndio kwanza nasikia hapa.
Miaka 28 iliyopita kuna mwanamke alikuja kujifungua, na alikuja na mume wake ambaye nilikuwa ni mlemavu wa mikono, na wale waliowasaidia usafiri walikuwa hawana watoto. Hivyo basi wakapata muda wa kumshawishi Dr. Kuria na Kuria akakubali. Kwa hiyo nikapata, yaani mimi nikaambiwa tu niwaandae watoto na nikawapa.
Kwa hiyo huyo dokta ndio mume wangu Kuria?
Ndio, ni kweli ni yeye.
Oh. Sasa kwa nini wahusika walipokuja kutaka kujua ukweli haukusema na ukakana kuwa haumjui daktari, lakini kumbe ni mtu ambaye unamfahamu vizuri?
Mary mwanangu, mimi sikujua kama mambo yangekuwa makubwa kiasi hiki, ndio maana sikuweza hata kuongea.
Au tuseme ndio mnaficha hisia za yule mlemavu kuwa mke wake aliuawa?
Kwa kweli, kwa hilo mwanangu, mimi sijui chochote.
Yaani mmeshanitoa kwenye utulivu wote. Kwa sasa nahitaji majibu kutoka kwa mume wangu. Kumbe kuna jambo zito namna hii, alafu mimi mkewe nafichwa.
Yaani wewe una uwezo wa kutunza siri za mume wangu kuliko mimi? Hapa naona kabisa hapako sawa.
Shikamoo mama.
Marahaba. Habari za kazini?
Tunamshukuru Mungu ni nzuri za hapa.
Nzuri tu.
Mama, Devi ameshafika nyumbani?
Devi ukiwa na shida naye hujui pa kumpata. Alafu Devi ana garantia kufika hapa?
Hapana mama. Alafu mama, leo umetoka? Maana nimekuona wakati unarudi.
Nimekuwa mtoto. Maana toka umefika hapa nauliza maswali. Kila napotoka mpaka niage.
Mama, usikasirike. Sikuwa na nia mbaya. Huenda labda kuna shida yoyote.
Kungekuwa na shida ningekwambia.
Linda, inuka twende nyumbani sasa eh?
Mama, baba anaendeleaje? Mbona tunamwacha hapa?
Anabaki hapa kwa sababu ndo sehemu salama kwa ajili ya afya yake.
Lakini kwa nini mligombana? Maana alikuwa mzima kabisa.
Wewe mtoto. Wewe. Si nimeshakuzuia? Kwani unaingia masuala ya wakubwa lakini? Kuanzia sasa na ufunge huo mdomo wako. Sawa? Pumbavu.
Wageni hao. Karibuni jamani.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Ila nimekuja na mguu mbaya maana ndo tumetoka kula sasa hivi. Na hapa ndo namalizia kuosha vyombo.
Hilo halina shida kwa sababu sisi hapa ni kama nyumbani. Maana yake tukija kama kuna njaa na kama kuna uwezekano wewe kuingia jikoni kupika, basi unaweza ukapika kwa ajili yetu.
Au sio?
Huyu bwana kaka yupo?
Yupo, aende wapi?
Sawa, samani tulikuwa tunaomba utuitie mara moja.
Haina shida, ngoja nikamsemeshe.
Sawa sawa. Unasikia mzee?
Sawa.
Hawa wanataka kutupanda kichwani.
Sana.
Lakini tunaamini kwamba kijiji bila wazee ni uhuni na wazee wenyewe ndio nyinyi.
Na hatukubali.
Hatukubali kuongozwa kwa namna hii.
Hatukubali. Sawa kabisa kijana.
Hatuwezi tukakubali.
Na hatukubaliani nao.
Jamani, karibuni.
Asante sana baba.
Asante sana.
Mzee, shikamoo.
Marahaba, jambo baba.
Sijambo. Vipi, kuna nini tena?
Habari za hapa? Bwana Manumba. Yule mwenyekiti lile swala amelikomalia, amelivalia njuga tena hasa.
Kumekuwaje tena?
Wenzetu wanazunguka kila nyumba ya mwanakijiji wakimshawishi atie saini kwenye document ili mradi tu lile shamba liuzwe.
Wamefikia huko?
Tena muda huu tumekutana nao hapo, wanaenda wanapiga kampeni kuhusu na lile shamba.
Wazee wangu, mimi sintokubali dhuluma za namna hiyo. Yaani nipo lazi kufanya kitu chochote kile kuhakikisha kampeni anayoifanya inaisha. Siwezi nikakubali. Hivi huyu mwenyekiti ana akili gani? Yaani yuko tayari kumdhulumu mtu ambaye hajiwezi.
Haswa binafsi sijui wanatoa wapi huo ujasiri, kwa sababu ninachokijua mimi ni mara mia tungeungana na wale wanakijiji wenzetu ili tuweze kuleta maendeleo katika kijiji chetu, lakini wao wamekuwa kinyume na sisi. Sasa hatutokubali. Kama mbwai iwe mbwai.
Mzee, nadhani nijiandae.
Namba. Jiandae mzee.
Hili swala siwezi nikalikubali. Yaani kama ni hivi, ni bora tuhame hichi kijiji tujue kwamba wanaoishi hapa ni watu wa dhulumati. Kwa sababu hata mimi iko siku hii nyumba itachukuliwa.
Ni kweli kabisa mzee.
Nani atakubali wewe nyumba yako ichukuliwe? Lakini Minza, kama ni mwanaume umepata. Na mimi nasema hivi, ningelikuwa mwanaume kama mme wako, sidhani kama ningekuwa hivi.
Na ni kweli kabisa mama, umejipatia hapo mwanaume wa kweli.
Sasa mama, hapa tuko peke yetu. Nahitaji kupata uhakika wa kifo cha yule mama. Aliuawa au la?
Mary, nimeshakwambia mimi sijui chochote kilichotokea. Baada ya kumaliza kujifungua na sisi kumzalisha tukishirikiana na dokta, mimi nilichukua watoto na kuondoka. Kilichotokea huko nyuma mimi sijui chochote, anayejua ni dokta mwenyewe.
Sasa kwa nini haukusema tangu mwanzo? Na hauoni kama kuficha hilo huenda likawa ni tatizo kwako?
Sikuwa najua kama mambo haya yangekuwa hivi, na wala sikuwaza kabisa. Kinachonifanya nifanye ninachofanya ni uoga wangu tu wa kutokujua hatima yangu.
Aha. Ni kutokujua hatima ya maisha yako. Na kilichokufanya kunificha baba yangu ni nani kwa miaka mingi ni nini? Uoga ni nini?
Sasa hilo linaingilianaje na hili? Hilo ni la kwangu mimi binafsi, na pia na sababu zangu mimi za msingi.
Sasa sikiliza. Kama hautoniambia baba yangu ni nani, nitamwambia kila mtu hili swala. Kwanza, naenda kuwafuata wahusika uje uambie ukweli kwa kinywa chako mwenyewe.
Mwanangu, usifanye hivyo. Kwani unataka kunitesa na hili?
Sababu ni ile ile tu mama, ya kunifanya niishi maisha ya shida sana ya kutokumjua babangu kwa miaka mingi. Mama, jifikirie kwa makini sana. Naenda. Nikirudi nikute majibu yaliyo sahihi.
Mary, Mary, unaenda wapi sasa mwanangu?
Mama, mbona leo upo kimya sana? Sio kawaida yako. Na nakuona kila muda unaangalia saa. Kuna pahala unaelekea?
Dina, toka umefika hapa kazi yako ni kunihoji tu. Una tatizo?
Dina, message yako sijaelewa. Kuna kitu gani cha haraka kiasi hiki?
Hata mimi mwenyewe sielewi. Sijui kuna mambo gani yanaendelea. Twende nje tukazungumze.
Mambo gani yanaendelea?
Hivyo unajua mambo yote yanayoendelea kwenye familia ya mpenzi wako?
Mpenzi wangu unamaanisha Lydia?
Ndio.
Kuna nini?
Mambo ninayoongelea hapa ni kama vile shamba na vitu kama hivyo.
Dina, sijui chochote zaidi ya kile nilichokisikia kutoka kwako. Ndio maana nikachukua nafasi ya kufika kwao na Lydia, angalau nifahamu chochote. Kwa hiyo kama kuna kitu kingine unakifahamu, unaweza kunijulisha.
Kaka, ulienda hadi kwao?
Kwani kuna shida mimi kwenda kwao na Lydia?
Hapana. Nasikia wakati unatoka kwao ulionana na mama yake. Na mama yake hakuwa peke yake, alikuwa na mtu. Huyo mtu unaweza kuwa unamkumbuka au unamfahamu kabisa.
Kwa nini kwanza umeniuliza haya maswali?
Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Shafuta machozi mimi.
Mimi ni shujaa, nikaanguka nikaamka, mimi ni shujaa, bado napambana mimi ni shujaa, oh, mimi shujaa,